Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa.
Mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Habari za wakati huu tena. Kwa upande wetu sisi hatujambo, na ni matumaini yangu ya kwamba nawe hujambo. Karibu tena kwa wakati huu mwingine wa jioni tunapoendelea na mfululizo wa kilio kikuu kwa chini ya jina linalojulikana kama Kanisa la Saa 11. Sasa tumefika somo la 50B linalosema upendo mkuu wa Mungu na agano la milele sehemu ya 4. Ni upendo mkuu wa Mungu na agano la milele sehemu ya 4. Karibu sana ndugu mtazamaji, popote pale ulipo ulimwenguni, jisikie huru, endelea kujifunza, endelea kufuatilia somo baada ya somo. Lakini kwa wale ndugu zangu ambao ni wa Adventista wa Sabato, ninawapendekezea rudi ukajifunze somo namba 34 kama uliliruka au kama hujalipata, rudi katika somo namba 34 lililokuwa linasema unabii, anasema nini? Kwamba nuru ya Mungu inaangaza katika unabii. Kitu kama hicho. Ni somo makini sana ambalo linaelezea kuhusiana na unabii wa siku za mwisho au unabii ambao ulitokea mwanzo na sasa utajirudia. Kwa hiyo ni somo ambalo ninakupendekezea wewe Mwadventista Msabato au hata ndugu zetu wengine. Somo namba 34 ni somo makini, kama hukulipata rudi kule ukalipate na ujifunze. Uko nami Mwinjilisti Kadebuye, lakini pia upo naye Profesa Paul hapa ambaye tutaendelea naye katika somo hili la 50B. Bila kupoteza wakati, Dr. Paul, habari za wakati huu tena?
Njema.
Karibu sana kwa wakati huu mwingine mzuri ambao mbingu zimeruhusu tuwe na afya njema na tunapoendelea kujifunza na ndugu zetu katika somo hili la 50B. Karibu sana kwa kuwasalimia ndugu zetu, na baada ya hapo twende tukaziarike mbingu, na baada ya hapo tuanze safari yetu ya somo la 50B.
Wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu.
Amina.
Ni masomo yenye changamoto, yatakuja kadri siku zinavyoongezeka ndivyo nitakavyokuwa nazidi kuongeza kiwango.
Amina.
Wakati mwingine nakuwa na hofu kwamba nikileta huu kweli watauelewa, lakini wale watakatifu 144,000 watanielewa. Basi tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, jioni hii njema tena tunahitaji kujifunza kweli za milele, hasa juu ya uhuishwaji na kupokea agano la milele. Tunaomba hebu wale uliowaita kwa ajili ya kuokolewa, hasa watakatifu 144,000, wakaweze kujitayarisha kwa ajili ya ujio wako, wakaweze kutafuta hizi kweli za milele kama hazina iliyofichika. Tupe Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuelewa kweli hizi. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina. Naam, karibu Dr. Paul kwa somo la 50B tunapoendelea kuchunguza mambo haya makuu.
Somo namba 50B, Upendo mkuu wa Mungu na agano la milele, sehemu ya 4. Agano la milele na maarifa yanayobadilisha ya Mungu ni sehemu ya pili. Agano la tolewa. Nisomee fungu la maandiko. Safari hii sijatoa katika Biblia wala roho ya nabii, nimetoa katika mwandishi ambaye anagusa ukisikiliza hii nukuu.
Naam, nukuu hiyo au fungu hilo linasema ni katika utulivu mkuu wa mateso yako binafsi ambapo njozi zako za uadilifu huzaliwa na zawadi kuu kabisa za Mungu. Na zawadi kuu kabisa za Mungu zinatolewa katika fidia kwa kile ulichopitia. Nitarudia tena, nasema ni katika utulivu mkuu wa mateso yako binafsi ambapo njozi zako za uadilifu huzaliwa na zawadi kuu kabisa za Mungu zinatolewa katika fidia kwa kile ulichopitia. Huyo anaitwa
Wintley Phipps.
Yes, Wintley Phipps.
Yaani katika kipindi cha mateso yako, unapolala njaa ndio nafasi ya Mungu kuonyesha ukuu wake.
Amina.
Unapowekwa gerezani wewe unasema umenipeleka huko, lakini ndio wakati ambapo Mungu anasema angalau kiburi chake kitaisha. Nisikilize, anasema Sabato huashiria uumbaji kupitia sheria ya asili. Ni kitu kimoja zaidi kabla ya mwisho wa upande wa mkanda huu. Ni kanuni ya uumbaji kupitia sheria ya asili ambayo Sabato ilianzishwa kuashiria. Katika hizi siku za mwisho, shetani atafanya aina zote za mambo ya miujiza kama bandia tu ya kile Mungu alichokifanya huko nyuma. Na utaratibu wa kweli kabisa wa utendakazi wa Mungu katika siku hizi za mwisho ni kwa njia ya sheria ya asili ambayo mwanzoni imefikiriwa kuwa ya kiuibukaji na isiyo ya Mungu. Hiki ni kweli kinzani. Sabato ni ishara kwa wale wanaomwamini Mungu kama muumbaji na wanaona jinsi anavyotenda kazi kupitia taratibu za sheria hizi za asili na jinsi Roho wa kweli anavyofunua kweli yote kwa mitume wake. Katika jinsi hii na vile ambavyo uumbaji wa uhuishwaji na ufufuo wa watakatifu 144,000 unatokea katika jinsi hii, na wanaamini kuwa ni wa Mungu, hauwezi kupinduliwa na wabandia. Hakuna anaweza kuleta kitu bandia katika urejeshwaji wa kumbukumbu za maisha yaliyopita. Na hivyo hii maana ya Sabato inakuwa miliki ya pekee ya wale waliowekwa muhuri na sio wengine. Imani katika Mungu kama muumbaji kupitia sheria zake za asili huwawezesha watakatifu 144,000 kukubali uzoefu wao wa pekee kama wa Mungu. Utunzaji wa Sabato halisi ni ishara tu ya nje. Imani ya ndani katika Mungu kama muumbaji wa kweli kupitia sheria zake za asili ni moja inayowawezesha watakatifu 144 kukubali uzoefu wa pekee kama wa Mungu, na wamewekwa muhuri kabisa, kabisa wanapopokea kumbukumbu ya maisha yao ya nyuma. Na wakati Mtume Paulo atakapokumbuka katika siku hizi za mwisho kwamba aliishi na kanisa la awali, ataweza kutambua utimilizo wa unabii wake. Nasikia kwamba angekuwa kati ya wale wanaoishi wakati Kristo ajapo. Wathesalonike wa kwanza 4:15 na 17. Mmesikia hapo jamani? Paulo, Petro, Yohana wote watakumbuka. Na Yohana mfunuaji atakuwa hapa na atakumbuka kile ambacho ngurumo saba zilitoa, na atatoa unabii tena juu ya mataifa mengi. Na kauli ya Yesu kwamba angebaki mpaka atakapokuja itatimizwa. Hizi ni kweli za ajabu na siri kuu.
Amina.
Shetani alikuwa ametumia ibada ya Jumapili kama alama ya ufufuo wa Yesu halisi. Ubandia katika hii alama ungekuwa wazi katika upeo wa kile kilichosemwa. Nani atadharau siku ya mianzo midogo? Mambo ya Mungu hayaanzagi na mikiki mikiki, yanaanza kidogo kidogo.
Wakati naanza kuhubiri ujumbe huu kwamba Utatu Mtakatifu ni upagani mwaka 2004, yani watu walikuwa na hasira na mimi, lakini sasa hivi imeshakuwa common truth, ukweli ambao ni wa kawaida. Kisha sema Utatu Mtakatifu ni upagani, watu wanaona ah, hilo silishasemwa. Hapa tunaona tena upande mwingine wa mkanda. Zimepita siku kadhaa sasa tangu nilipoanza kuzungumza kwenu. Bado sina hakika ni wa namna gani, lakini nitaendelea kuzungumza kwenu sasa. Hata hivyo, nimekuwa ninadhani kidogo zaidi juu ya wazo hili kwamba kazi za uumbaji wa Mungu huanza na mianzo midogo. Husema kuwa ufalme wa Mungu ni kama mbegu ya haradali, na hiyo ni moja ya mbegu ndogo sana inayochipuka na kukua katika mti ambamo ndege hujenga viota vyao. Si unajua mharadali? Mharadali, sawa. Ingekuwa kabisa ndiyo msingi katika mpango wake wa awali ambapo Kristo alikuwa ni mfalme mkuu wa ulimwengu na Lusifa pamoja na wengine wakidhani kuwa hakukuwepo na hitaji kwa Kristo kuwa mfalme mkuu. Lazima iwe kwamba Kristo hakufanya onyesho kubwa la mamlaka yake, na hii kwa hakika ingeendana na tabia yake. Yesu hakuwa na tabia ya kujionyesha, Lusifa kujionyesha. Lakini kitu cha kufurahisha kwangu ni namna ambamo alikwenda kudhihirisha kanuni ambayo juu yake serikali ya Mungu imetulia. Ni jinsi gani hiyo? Kutoka katika mbegu ndogo sana katika tumbo la Maria, Mungu mkuu wa ulimwengu alikuwa. Huenda hakudhani juu ya hilo. Unajua kile kinachosema katika Isaya 9 mstari wa 6 husema kuwa mtoto huyu mdogo, mfalme huyu mdogo aliyezaliwa angekuwa mmoja ambaye juu ya mabega yake serikali ingekaa na jina lake angeitwa Mfalme wa Amani, Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu na Baba wa milele.
Amina.
Kulikuwa na wakati ambapo nilikuwa sijatambua hilo fungu lilisema nini, lakini husema kuwa mtoto huyu mdogo atainuliwa ili kupokea jina la Baba wa milele na Mungu mwenye nguvu. Angeheshimiwa kwa mamlaka kamili ulimwenguni. Huu ni mfano mkuu sana wa utaratibu wa Mungu wa kuleta karibu kazi zake za uumbaji. Nani atadharau siku ya mianzo midogo? Angalizo, maana ni nani aliyedharau siku ya mianzo ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana yapiga mbio huko na huko duniani mote. Zekaria 4 mstari wa 10. Mwisho wa angalizo. Sasa ninataka kuleta mambo machache mengine nuruni, na baadhi ya haya yanaweza kudhaniwa kuwa hatujayafikiria katika njia hii mahususi kabla. Kusema kuwa siku ya upatanisho halisi ilianza mwaka 1844. Ilikuwa ni wakati huo ambapo kuhani wetu mkuu Kristo alipoingia katika patakatifu mno pa hema ya mbinguni, na mlango wa kuingia katika chumba kitakatifu ulifungwa na hakuna mtu angeweza kufungua. Na mlango katika chumba kitakatifu mno ulifungwa na hakuna mtu angeweza kuufunga. Na sasa kuna sehemu kubwa ya mambo katika hili, lakini kazi ya kuhani mkuu katika chumba cha patakatifu mno katika siku ya upatanisho ilikuwa ya maana katika kupelekea utakaswaji wa patakatifu. Na unajua nini kilikuwa patakatifu ili kutakaswa au sio? Dhambi za watu zilikuwa zimehamishiwa patakatifu kwa ajili ya huduma za kafara, na patakatifu palikuwa pamenajisika na ilibidi patakaswe. Watakatifu hufanyiza hema mpya ya Mungu. Nasikia watakatifu wanafanyiza hema mpya ya Hema ya zamani ilikuwa ni Kristo mwenyewe.
Mungu.
Hema mpya ni Kristo yuko ndani ya watu wake. Tungejadili idadi kubwa ya mambo kuhusiana na hili, lakini ninataka kupendekeza moja. Patakatifu panafananishwa na hekalu. Jangwani wana wa Israeli walikuwa na patakatifu panapohamishika kiasi kwamba Walipofika nchi yao iliyoahidiwa, patakatifu palichukuliwa na hekalu. Hata hivyo, huduma ziliendelezwa katika hekalu kama zilivyokuwa katika patakatifu. Patakatifu au hekalu ni makao ya Mungu, mahali anapokutana na watu wake. Tayari tumetaja kwamba makao makuu ya Mungu ni katika watakatifu wake, kwani husema kuwa tumejengwa kuwa makao ya Mungu. Miili yetu ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Kristo lazima aishi ndani ya watu wake kupitia Roho Mtakatifu au Holy Ghost. Kanisa la Mungu ni mwili wa Kristo. Hii siyo hema kuu au hekalu, mahali ambapo Mungu hukutana na watu wake. Atakutana nao mioyoni mwao. Kulingana na Agano la Kale, sheria ilikuwa katika chumba cha patakatifu pa patakatifu, na hapo ndipo utukufu wa Shekina ulipovinjari juu ya kiti cha rehema. Katika Agano Jipya, Mungu hakai tena katika hema iliyofanywa kwa mikono, bali yeye na tabia yake safi ya upendo iliyo chanzo cha sheria atakaa mioyoni mwa watu wake.
Amina.
Anaahidi kuja na kufanya makao kwetu, lakini Mungu hawezi kuishi katika hekalu linalo najisiwa, si ndio? Anasema kwamba hekalu ambamo dhambi imerekodiwa, hekalu hili lazima litakaswe, si ndio? Patakatifu lazima patakaswe, na vitu vinavyotakasa ni nini? Ni matumizi ya damu ya kafara ya milele, si ndio?
Amina.
Mungu ni upendo. Mungu ni roho ya upendo. Kwa hiyo damu ya Yesu ni nini? Ni roho ya upendo.
Amina.
Hiyo ndio ikishaondoa machukichuki katika mwili wa mwanadamu, basi ndio nasema kwamba hekalu la Mungu limefanya nini? Limetakaswa. Katika hali ya mkazo, hema ya Mungu ambamo ataishi baada ya harusi ya mwana kondoo ni watakatifu 144,000. Hawa ni nguzo katika hekalu hilo jipya. Ufunuo 3:10 hadi 12. Wote hawa huishi baada ya rehema kukoma. Angalizo, hii ndiyo maana Mungu na watu wake hawawezi kuishi katika hekalu au kanisa lililonajisiwa. Dhambi hunajisi na Mungu hawezi kuishi mbele ya uasi. Mungu analo kanisa, sio kanisa kuu la dayosisi, wala kanisa kubwa sana, wala sio lile lililoimarishwa au kujengwa na taifa, wala sio madhehebu mbalimbali. Ni watu wanaompenda Mungu na kutunza amri zake.
Amina.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Mathayo 18:20. Pale Kristo alipo hata katikati ya wanyenyekevu wachache. Hili ndilo kanisa la Kristo, kwa sababu uwepo wa mtakatifu aliye juu anayekaa katika umilele ndio pekee unaofanya kanisa.
Amina.
Japo Adiruku kurasa 315 mwisho wa angalizo. Inaweza kasema katika njia gani kwamba dhambi za watu zimehamishiwa kwenye hema? Hii imetimizwa katika njia ile ile ambayo zilihamishiwa kwenye hema halisi ya Yesu wakati alipokuwa hapa duniani. Yesu kama hakutenda dhambi na alibeba katika mwili wake dhambi za ulimwengu. Mwili wake ulipokea dhambi hizi kupitia uhamisho wa tabia zilizorisiwa za jamii ya wanadamu. Kazi ya siku za kuanguka katika bustani ya Edeni. Kabla ya siku za kuanguka katika bustani ya Edeni, Adamu alikuwa na fursa ya kula tunda la mti wa uzima. Tunda la huu mti lingefanya maisha ya Adamu kuwa ya milele.
Amina.
Mawazo yaliyokuwa yake yalikuwa ya kudumu. Kusingekuwepo na mauti katika Adamu kadri alivyoendelea kula tunda la mti wa uzima. Wakati alipojenga mazoea ya haki, mazoea hayo yangebakia miliki yake milele.
Amina.
Lakini pindi tu Adamu alipotenda dhambi, aliweka mfano kwa mazoea yasiyo ya haki. Aliweka mlolongo wa matendo yakielekea katika fikra ambayo hatimaye ingeishia katika uharibifu wa matendo ya zima, yaani maisha ya furaha. Pa kuingia dhambi katika asili ya Adamu, Yasingekuwepo matokeo mema, bali maumivu na kuteseka. Na kama Mungu angekuwa amemruhusu kula mti wa uzima, basi maisha yake kimwili yangetunzwa, lakini asili yake kiakili na kiroho ingewekwa chini kwa umilele wa ongezeko la mateso. Hii ni sawa tu na mateso ya moto wa milele yanayofundishwa na madhehebu ya Kiprotestanti leo, hali ambayo mdhambi anaonyeshwa akiteseka milele yote. Hali ingekuwa imetamalaki kama Adamu angeenda kula mti wa uzima, lakini sasa mti uliondolewa kutoka anapoweza kuufikia. Umesikia huko? Mti huu wa nani wa ujuzi wa mema na mabaya ulikaa pale mpaka wakati wa nini? Miaka 2000, mpaka gharika ilipokuja. Alikuwa anaenda hapo lakini hawezi kuvuka. Sasa wakati ndio ukaondolewa kabisa.
Sawa.
Watakatifu 144 watakuwa na urithi wa dhambi katika miili yao. Eti kuna asiyekuwa na dhambi? Yaani ule urithi wa dhambi unatakiwa uwekwe wapi? Kwa Kristo. Asema kwamba lakini mfano wa dhambi ulikuwa umetiwa muhuri katika asili yake na usingefutwa isipokuwa kupitia kifo. Mfano wa dhambi ulikuwa umehamishwa katika tabia za urithi ambazo zingerithishwa kwa watoto wake na watoto wa watoto wake. Katika njia hii dhambi za Adamu, yani asili ya dhambi aliyokuwa ameumba kwa uchaguzi wake mwenyewe, zilikuwa miliki ya kudumu ya jamii ya wanadamu. Wakati Yesu alipozaliwa, tabia hizi za hali ya dhambi zilikuwa mwilini mwake kama zilivyokuwa katika mwili wowote wa mwanadamu. Na Yesu alibeba katika mwili wake hali ya dhambi ya mwanadamu. Katika njia ile ile, mahekalu ya miili 144,000 ya Roho Mtakatifu wa Holy Ghost yatakuwa katika miili yao na urithi wa dhambi. Wanafanyiza patakatifu patakapokuwa kao la Roho Mtakatifu, lakini katika miili yao kuna rekodi ya dhambi iliyohamishiwa kupitia wakala wa tabia ya kurithi. Iko katika damu kama ilivyokuwa na hivyo ndivyo yalivyo manufaa ya kunyunyizwa damu na kuhamishwa dhambi kwenda patakatifu. Maana kunyunyizwa damu, damu inaponyunyizwa ndio inayotakasa nini? Tumesema damu ni nini? Ni ile nyekundu ndio inatakasa dhambi.
Hapana.
Ni damu gani?
Ni Roho wa Kristo.
Roho, Mungu ni roho, Mungu ni upendo. Kwa hiyo Mungu ni roho ya ile roho ya upendo ndio inatakasa nini?
Dhambi.
Dhambi. Sasa kwa njia ya kunyunyiza damu ndipo patakatifu hatimaye panatakaswa. Damu itakayotakasa patakatifu ni damu ile ile tuliyoisema kabla katika mkanda mwingine au upande mwingine wa huu, sikumbuki. Damu ina uzima au uhai, na uzima wa Mungu na wa mwanawe Yesu ni upendo wa kujikana nafsi. Hii ndiyo kanuni kuu ya uzima na uumbaji. Hebu tukaze wazo hilo kwa uthabiti katika fikra zetu. Bwana Johnson anasema mahali fulani kuwa hii kumbukumbu ya maisha yaliyopita itatokea wakati wa ufufuo maalum baada ya wakati wa taabu ya Yakobo, kabla tu ya kuja kwa Kristo. Ni kupitia damu ya kunyunyiza ya Roho ya upendo ndipo dhambi inaondolewa maishani. Wakati Yesu, kama alivyoonwa katika njozi na Mama White, alipokuwa anaangalia chini kwa watakatifu wake waaminifu kabla ya masaa ya rehema kufungwa, wakati alipokuwa anaangalia chini na kuona watakatifu ambao hawajawekwa muhuri, alimgeukia Baba yake na kusihi, damu yangu Baba, damu yangu, damu yangu, damu yangu. Na kulikuwepo na nuru angavu iliyotoka kwa Baba na kushuka kwa kasi duniani. Hii ndiyo karama ya Roho wa upendo wa Mungu itakayowekwa kwa watu wa Mungu, itakayomwagwa mioyoni mwao. Na hii ndiyo Roho itakayowabidisha kuondosha dhambi maishani mwao. Haiko ndani ya uwezo wa mwanadamu kubadilisha asili yake. Anaweza kuumba mazoea, anaweza hata kuharibu mazoea kwa subira kuu. Haiko katika uwezo wake kubadilisha kabisa asili yake ya uovu. Na hapa ndipo mahali damu inapoingia. Kwa kutumia damu ya Yesu, damu ya kiroho, inawezekana kwa mtu aliyejibidisha mwenyewe katika njia za Mungu kufanyia kazi uamuzi wake ili kukoma kutenda dhambi.
Amina.
Hataendelea tena kushindana na dhambi.
Mm.
Asili yake ya dhambi itabadilishwa. Hili ni tokeo la kwanza. Hutokea hasa katika moyo wa kiroho wa mtu. Ni badiliko ambalo halidhihirishwi kwa njia kwa aina yoyote ya maandishi ya ushahidi. Ushahidi tu kuwa muujiza huu unabainika kuwa matokeo ya kuwekwa muhuri kwamba umekuwa maisha ya mtu hatayumbishwa. Hakuna jaribu zaidi kwake ili atende mema.
Mm.
Amekuwa mshindi juu ya dhambi zote na asili ya dhambi iliyokuwa yake ina zamana. Ameokolewa kutoka dhambini. Chembe zote za dhambi ni ngeni kwake. Hii ndiyo humaanisha pale tunaposema kutakasa patakatifu. Na wakati hii hema mwishoni inatakaswa, kazi ya kuhani mkuu katika hema mbinguni, patakatifu pa patakatifu, ambayo kwa uhalisia ni ya kiishara kwa hekalu hili ambalo halijafanywa kwa mikono, hili hekalu la viumbe hai. Wakati kazi hii inapomalizika mwishoni, atatoka patakatifu na atawatoa watakatifu wake. Je, unadhani mambo haya hayaaminiki? Ninafikiri kuna maeneo mengi ambayo hayajaelezwa. Kuna hitilafu zinazoonekana wazi. Kulingana na uzoefu uliopita, ninaweza kusema bila shaka, bila kusita kwamba hitilafu zozote katika mambo haya zitaelezwa karibuni au baadaye kwa ufahamu wa kupambanua mkuu zaidi na unaozidi picha hii ya kweli. Ningependa kukuambia kidogo tu hapa.
Mm.
Baada ya Adamu kufukuzwa kutoka bustanini, nadharia madhara ya kula kwake tunda la mti wa uzima baada yaliendelea, yalilemea kwa vizazi vingi baadaye. Maisha yake yalikuwa karibu miaka 1,000. Kadri wakati ulivyosonga mbele, uwezo wa hiyo kanuni ya uzima wa milele ulipungua mpaka mwishoni ilifikia sehemu ambapo maamuzi yoyote yaliyofanywa na mwanadamu yangekuwa mazoea tu katika nafsi yake. Yaani unafanya desturi tu, desturi hazisaidii.
Mm.
Lakini mazoea hayo yasingerithishwa kwa uzao wake, na hatimaye isingewezekana kwa mwanadamu kuunda asili ya dhambi ndani yake ambayo ingehamishwa kwa kizazi chake. Hata hivyo, asili ya dhambi aliyoumba Adamu inaenda kama uzi moja kwa moja katika jamii ya wanadamu. Njia tu ambayo dhambi inaweza kuondoshwa maishani ni kwa uwezo wa hilo tunda la mti wa uzima kurejeshwa kwake. Mungu hawezi kumrejesha mwanadamu kula tunda la mti wa uzima mpaka amedhihirisha kikamilifu kwamba hatachezea huo uwezo na kuumba tena dhambi. Yaani wakati mwingine wanaposema dhambi haitakuwepo, maana yake ni kwamba sio uje ukaambiwe kwamba uko tayari kwenda mbinguni, niko tayari, alafu nafika pale unaanza kusema pombe iko wapi?
Mm.
Eh? Yaani watu walevi wa pombe anasema kama hakuna pombe mimi siendi.
Sasa unakuta pombe haipo, unatafuta bucha ya kununua nyama, anasema huku hatuchinji, supermarket ya soda haipo. Unaambia hivi umefika fikaje huko mbinguni? Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanapokea uwezo wa kuondosha dhambi kutoka maishani. Asema na wakisha kushiriki damu hiyo kwamba agano jipya liko katika makubaliano mapya, wanapokea uwezo wa kuondosha dhambi kutoka maishani. Wanaweza kubatilisha uwezo wa mwovu, wanaweza kuumba mazoea mapya ya haki yatakayokuja, yatakayokuwa ya milele. Umesikia huko? Ninajua hii inaweza kuwa gumu kwa baadhi ya watu kufuata. Natamani ningeweza kulieleza zaidi kwa wazi na kwa vielelezo, lakini sina uwezo kwa sasa. Labda Mungu atainua watu wengine watakaoweza kufafanua mambo haya zaidi kwa fasaha. Huenda ameshainua watu wengine na ujumbe unapatikana mahali fulani, lakini sijawaona. Watakatifu 144 kwa pamoja watafahamu ukweli wote, si ndio hivyo? Kweli hizi zote watazifahamu kwa pamoja. Kitu kimoja nina hakika nacho, kama Mungu alivyofunua kwangu miaka mingi iliyopita, Roho wake aliahidiwa kwa mitume wake na kwa wafuasi wake waaminifu. Na Roho huyu ambaye ni Roho wa kweli ataongoza katika kweli yote. Luka katika kweli yote, lakini utimilizo wa unabii huu haukukamilishwa katika umwagwaji wa mvua za vuli. Tunatambua hili, si ndio jamani? Narudia hili, ukamilishwaji huu katika mvua za vuli haujatimizwa. Unabii huu utatimizwa katika siku zetu chini ya umwagwaji wa mvua za masika. Na kama hawa mitume na wafuasi wote waaminifu wa Kristo waliopata ushindi juu ya dhambi watakuwepo katika hiki kizazi chetu, unabii utatimizwa ndani yao. Watakatifu 144,000 ambao ni watakatifu wa Mungu katika siku za mwisho kwa pamoja watapewa ufahamu wa kweli yote. Wengine wote wanaweza wasifikie kweli zote, lakini hao 144,000 lazima wazifikie zote. Kazi ya baadaye ya kuunganisha kati ya watu wa Mungu. Kile ambacho mtu haoni mwingine ataona. Ndio huwa nawaambia, yani ninyi mnatuletea tafsiri ambazo hamtaki kutupa uhuru, lazima uamini. Mimi nataka kitu ambacho sio kwamba mimi ni mtumwa wa mtu. Kitu unapotoa kio kimetoka wapi? Moyoni. Kazi ya baadaye ya kuunganisha kati ya watu wa Mungu. Kila ambacho mtu haoni mwingine ataona. Sinda anaona huku, mimi naona huku. Fungu ni moja lakini tafsiri tofauti. Na kunatakiwa kuwepo kazi ya kuunganisha kati ya watu hawa waliotawanyika. Nasikia? Pote katika kanisa letu na makanisa mengine. SDA ndio inafanyiza watu wengi, lakini hata katika makanisa mengine kuna wateule. Sasa kunatakiwa kuwepo kazi ya kuunganisha. Kunatakiwa kuwepo muungano wa ndoa wa Yesu Kristo, kichwa kwa viungo vyake vya miili yake mipya ya watakatifu. Nao wawili watakuwa mwili mmoja. Angalia Efeso 2:20 hadi 22, 4:8 hadi 16 na 5:22 hadi 32. Pia angalia volume 7A ya the SDA Bible Commentary kurasa 985 aya ya 9 na 986 aya ya kwanza na ya pili. Na ukweli mkuu utakaounganisha mioyo ya watakatifu hawa wapendwa wanaongoja ni kanuni ya Sabato. Wewe unapoanza kufuatilia Utatu Mtakatifu, Utatu Mtakatifu nenda na nini? Na Jumapili, si ndio? Kwa hiyo Wasabato wanaenda waasi. Kwa nini wanaasi? Unajua maana yake?
Hapana.
Wanaasi kwa sababu gani? Jumapili inaendana na nini? Na Utatu Mtakatifu.
Okay.
Kadri siku zinavyokwenda tutakuwa nachukua mambo kilaini laini tu.
Sawa.
Kuna awamu nyingine kuhusiana na tarehe ya 1844 ambayo ningependa kufikiria kwa dakika chache. Tunaambiwa kuwa ufufuo unatokea wakati wa baragumu ya mwisho au baragumu ya saba.
Hii iko wazi kabisa. Pia tunaambiwa kuwa kuna baragumu saba zinazopigwa na kwamba baragumu ya saba ilianza kulia, nasikia, mwaka 1844.
Amina.
Ukaangalia katika Ufunuo 11, 15, 18 na 19. Tafiti pia baragumu ya mwisho. Hii ingeonyesha kuwa katika njia fulani wakati wa ufufuo kutokea ulianza mwaka 1844. Ndio ufufuo ulianza kufanya nini?
Kutokea.
Tokea. Ningekuomba kushikilia kutotumika jaribio lolote kuhusiana na wazo hili kama la mzaha mpaka wakati kama huo, sawa na ambavyo umekuwa na fursa kufikiri yote yanayohusiana nayo. Wakati wa kwanza nitasema kuwa ufufuo wa wote bila shaka haujatokea, lakini kama baragumu ya saba ilianza kulia mwaka 1844 na kama ufufuo unatokea wakati wa kulia kwa baragumu ya saba, na baadhi wanaweza kuhoji hili, basi iko wazi kuwa wakati wa ufufuo unaweza kuwa umefika. Angalia pia volume 1 ukurasa 81 aya ya 9 hadi 82 aya ya 5. Nasikia wakati wa ufufuo unaweza kuwa umefika. Hebu tuangalie awamu nyingine. Tunaona katika maandishi ya awali ya Dada White kwamba mlango katika chumba kitakatifu cha patakatifu ulifungwa mwaka 1844 na kwamba Yesu alihamia katika patakatifu pa patakatifu ili kudumu pale. Inabidi ionekane wazi kuwa kama mlango katika chumba kitakatifu umefungwa, huduma zinazohusishwa na chumba hicho ambazo zilijumuisha kuhamishwa dhambi kwenda katika patakatifu lazima zikamilishwe. Wakati huduma inaendelea katika patakatifu pa patakatifu, hakuna huduma inaendelea katika chumba kitakatifu. Siku ya upelelezi haikupangwa kwa ajili ya kuhamisha dhambi kwenda patakatifu, bali kutakasa dhambi kutoka patakatifu. Umesikia? Uzalishaji wa tabia iliyotangulia. Yaani Paulo alilala, lakini tabia ile ile inazaliwa katika kipindi chetu. Kama basi hakuna dhambi zaidi zinaweza kuhamishiwa patakatifu wakati wa huduma katika patakatifu pa patakatifu, ingekuwaje dhambi zilizotubiwa na watu waliozaliwa tangu mwaka 1844? Eti wale waliozaliwa mwaka 1844 kwanzia eti mnaonisikiliza Yesu, hebu niambie dhambi zinahamishiwa wapi? Patakatifu. Mnasikia? Nisikilizeni kwa makini. Ehe. Kuna watu wamezaliwa kuanzia yani tarehe 22 Oktoba 1840 na ni wengine ndio wamezaliwa, si ndio? Dhambi zao zinahamishwaje sasa?
Kwenda patakatifu.
Bomu kali sana yanaweza kuwepo majibu kwa hili ambalo sina uhakika nalo, lakini kuna uwezekano mmoja unaojileta wenyewe katika fikra zangu, na huo ni kwamba tangu mwaka 1844, sawa? Nisikilizeni kwa makini hii sentensi. Tangu mwaka 1844, sawa, hukumu ya upelelezi ilianza, na hukumu ya upelelezi ni hukumu ya tabia inayotekelezwa katika miili halisi inayoishi duniani. Tumetaja kitu fulani juu ya hii kabla, yaani miili yote iliyozaliwa tangu tarehe kuanzia 23 ilikuwepo kabla. Mnanielewa?
Mm.
Eh?
Ilikuwepo kabla.
Walikuwepo kabla. Walikuwepo. Kumbuka, wa kwanza watakuwa wa mwisho, wa mwisho watakuwa ngapi?
Wa kwanza.
Na itabidi urudie kusikiliza hii sehemu. Kama hiyo ni kweli, basi hawa waliofikia ukuaji tangu mwaka 1844 kwa wazi ni uzalishwaji tu wa tabia zilizotangulia na dhambi zao, nasikia, zimeshughulikiwa, na wakati huu wanapitia hukumu yao ya upelelezi na patakatifu panatakaswa, si ndio jamani? Haya, waliozaliwa kuanzia tarehe 22, tangu tarehe 22.
Ndio.
Wewe umezaliwa lini bana?
Mimi nimezaliwa juzi hapa.
Ehe. Sasa dhambi zako je?
Dhambi zangu zinaendelea kwenda huko patakatifu.
Yesu, sikiliza.
Ndio.
Ingekuwa wazi hatimaye au sivyo kwamba hakuna dhambi mpya zingekuwa zinaingia patakatifu. Kazi ni moja ya hukumu, kuchunguza na kutakasa. Ni kwa sababu ya uchaguzi wao ulioletwa kwao kupitia kuwekewa tabia ya haki iliyoendelezwa katika maisha yao yaliyopita, ndipo dhambi zao zinashindwa. Hiyo siyo njia dhahiri ninayotaka kueleza hili. Ninachomaanisha ni kupitia sifa stahili za hii tabia iliyojengwa na sasa inajaribiwa, ndipo wanawezeshwa kufanya uchaguzi sawa kuhusiana na majaribu yanayowakuta kipindi cha wakati wa kupimwa tangu 1844. Maana yake ni kwamba hawa ambao wameishi, yani tangu tarehe 22 Oktoba, wale ambao wamekuta wapo, yani ni watu walioishi miaka ya nyuma. Sasa tabia zao zinafanya nini? Wanazaliwa katika kipindi cha, maana Yesu yuko patakatifu pa patakatifu. Wale wa karne ya kwanza wanazaliwa, wale waliofuzu kwa asilimia ngapi? 70 au 80 wanakufa, au kifo cha nini? Cha mashahidi.
Sawa.
Wale ambao walifikia standard ndio wanakuja kuzaliwa hapa mwishoni mwishoni kwenye sehemu yetu. Wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa mwisho atakuwa wa Hilo fungu lishawahi kulifuatilia.
Wa kwanza. Nilikuwa nalipita pita afu sielewi.
Sasa tutaendelea hii.
Amina. Ila pia nitaomba hapo pafafanue zaidi.
Tutakuja kujifunza hayo kwa upana zaidi katika nini?
Mwishoni.
Katika hukumu ya upelelezi, maana wengine wanasema tu lakini hawajui. Kipindi hiki hususani kinaitwa wakati wa kupimwa katika maandishi ya Dada White, na ni kipindi cha hukumu ya upelelezi kama tulivyotangulia kujua. Maoni haya yangeweka pamoja wazo la kupimwa na wazo la hukumu ya upelelezi, na ingekuwa wazi kwamba ulimwengu ungeona ni watu wapi wanaoishi tangu mwaka 1844 wangestahili ufufuo wa kwanza na wapi wasingestahili. Yani kati ya hao wanaoishi katika tangu 1000 wapi wanaostahili ufufuo wa kwanza? Unanielewa?
Tuko pamoja.
Wa kwanza watakuwa wa Yaani mitume ndio wanakuja kwa nini?
mwisho.
Hapa kuzaliwa. Sijui kama unaelewa hilo fungu.
Hapo na
Kina Petro, kina Paulo ndio wanakuja kuzaliwa kwenye miaka ya, ndio maana anasema Petro yuko hapa, Paulo yuko hapa, sijui kama mnanielewa. Anasema kwamba mtakatifu wa kwanza na kuendelea mpaka zama zote za kanisa, yaani wale waliofikia ukamilifu watakuja mwisho.
Amina.
Mnasikia hapo?
Amina.
Katika hukumu ya upelelezi na kutakuwepo na watakatifu 144,000 wanaoendelea kuishi baada ya kufungwa rehema mpaka Kristo anapokuja mara ya pili, na wanatakiwa kubadilishwa. Mmesikia hapo?
Amina.
Tutafakari katika Timotheo wa kwanza 5:24. Dhambi za watu wengine zi dhahiri, zatangulia kwenda hukumuni, Wengine dhambi zao za wafuata.
Hukumuni.
Haya, wewe kama ulikuwepo sasa, Yesu ameshaenda wapi? Patakatifu pa patakatifu. Dhambi zako zilishatangulia Bwana. Na kwa hiyo katika hali halisi ufufuo ulianza mwaka 1844. Ufufuo hutokea kulingana na matendo ya asili ya sheria za Mungu, na hizi kwa kawaida hufanya kazi kwa kipindi cha wakati. Hivyo tuna urejeshwaji wa tabia katika miili ya binadamu na kupimwa na hukumu ya upelelezi. Ufufuo kamili wa viungo vyote vya watu, ikiwa ni pamoja na miili yao na utambuzi wao na kumbukumbu zao za maisha ya nyuma, yaani kitu kamili, hautatokea mpaka Yesu anaposhuka katika nini? Mawingu ya mbingu, si ndio?
Amina.
Lakini wakati hii inapotokea katika upeo wa mambo tuliyoyasema, lazima ionekane wazi kuwa ufufuo, nasikia? Ufufuo utakuja katika miili ya kibinadamu tuliyoisema, ambayo inaishi na ambayo imekuwa katika ulimwengu huu. Hayatakuwepo maangamizo ya miili yote ya wanadamu waliopo duniani kwa wakati huu, na kuonekana tena kabisa kwa seti ya miili kutoka mahali kusipojulikana. Wale watakaofufuliwa kutoka makaburini watafufuka katika miili ya wale walio hai au walioishi karibuni. Kuna mambo kuhusu ufufuo huu ambayo siyafahamu bado. Nasema kuna masomo takribani matano Juu ya uhuisho, regeneration, ambayo ni ya muhimu na ni ya kweli. Sisi tuliambiwa kwamba makaburi yakafunguka, tunaimba eti hakuna jamani, special resurrection tofauti, wa kwanza watakuwa mwisho. Unajua wa kwanza ni nini? Wa kwanza ni watu gani?
Ni wale walioishi zamani.
Ni kina mitume hao.
Amina.
Na wa mwisho mwisho hapa, yani wa mwisho kabisa wanakuwa nini? Eti wa kwanza watakuwa wa Wa mwisho watakuwa wa Inakuwa vice versa.
Wa mwisho. Kwanza. Okay.
Mitume ndio wanakuja mwisho, eh? Na ile yani kina Perpetua wote wanakuja nini huku mwisho. Anasema kwamba lakini nashurutishwa kuwa mafundisho ambayo tumekuwa tunafundisha kwa miaka kadri tunavyofahamu mpaka leo yako sahihi, na ufahamu wetu wa baadaye wa mambo haya, kila upanukaji wa ufahamu lazima uwe umejengwa kwenye msingi wa zamani.
Amina.
Ninadhani kuwa unafahamu kwamba kuna makundi mawili yanayookolewa. Kuna wale waliokwisha pata ushindi juu ya dhambi zote, watakatifu 144,000 wanaobadilishwa. Kisha kuna pia mkutano mkubwa ambao hakuna anayeweza kuhesabu. Ni Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9. Vema, nimeingiliwa mara kadhaa wakati wa kutayarisha kanda hizi. Bado nimelala kitandani, taratibu nikiwa ninapona. Sijajaribu kutayarisha hotuba ya mbwembwe, imekuwa ni kugusa gusa tu kwa maisha yangu binafsi, mambo yaliyopita katika ufahamu wangu mara nyingi kwa miaka iliyopita, na kidogo nimechoka sana. Nadhani nitaacha hili kwa muda, sijui ni lini nitaendelea. Naweza nisipate nafasi ya kumalizia hii seti maalum. Lakini ukweli utaeleweka. Mungu ana njia za kuleta ujumbe wake kwa watu wake, na kama mambo haya ni kweli, mitume wake watajifunza na kuyafahamu, na siku moja watajua kile ambacho ni na kile kisicho ukweli wa Mungu. Mambo hayo ambayo tumeyajua, mambo muhimu ya ujumbe wetu na mafundisho ni ya kweli kupitia kivuli cha mashaka, kupita kivuli cha mashaka. Lakini ujumbe kwa Walaodikia ambao ni sisi unatakiwa kutufanya tuketi na kubaini na kutambua kuwa hatujui wote. Unasikia? Ellen G. White ndio nabii wetu wa mwisho, alipewa ujumbe wote. Hata hivyo mlivyo navyo hamjamaliza kuvisoma. Yaani hatujui vyote. Yaani kuna mambo mengine kwa sababu hujafunguka moyo, unaweza ukasoma kama kasuku usielewe. Tumekuwa na majivuno sana kwa miaka. Hata juma halipiti na tunaendelea kubwata juu ya kile tulichokikamilisha kama watu. Sidhani kuwa Mungu anafurahishwa na hili. Tafadhali anasema, kwani unadhani umetajirika lakini huna chochote? U mwenye mashaka, uko masikini, uko kipofu, uko uchi. Hiyo ni kukanwa kwa nguvu hasa. Tutakuwa katika hali mbaya kweli. Hudhani kuwa ndio wakati tunapotakiwa kushuka kwenye magoti yetu na kujinyenyekeza mbele za Mungu? Huenda anaweza kufanya kitu fulani kwetu. Mambo haya yamekuwa yanaongezeka kwa muda mrefu. Tulitakiwa kuwa katika ufalme sasa, na hilo ni jambo jingine la kuelezwa, lakini hatujafika huko bado. Naam, kazi inapanuka. Ndivyo ilivyo na katika makanisa mengine. Tunapeleka ujumbe duniani kote, yaani ni sehemu tu watu wanaitikia. Tunawaambia jinsi wanavyotakiwa kutunza sheria, tunawaambia juu ya mafundisho haya tofauti. Lakini unajua, nimefanya kazi na watu siku kwa siku, yaani kuchangamana nao, nikapata kuwajua vema vema zaidi kuliko baadhi ya ndugu zetu wenyewe, watu wasiokiri kuwa watumishi wa Mungu. Hawadai kuamini lolote katika kufahamu Biblia, na ni watu wazuri, ni Wakristo kama ukitumia msamiati huo katika namna ya kufanana na Kristo, na wanatafakari zaidi na wema na upendo na huduma katika mambo yao, baadhi yao kuliko ndugu zetu wengi wengi sana ambao nimechangamana nao katika kanisa letu. Na sitaki mwonekano wa hayo, haisemi vyema sana. Kuna jambo moja linalopungua katika watu hawa naloongelea ambao Hawakiri kitu chochote, na hicho ni hawafahamu maana ya Injili ya Kristo. Tungesema ni waadilifu tu, lakini hawafahamu mambo ya nini? Injili ya Kristo. Hawamjui Mungu wala mwanawe Yesu. Na watajuaje wakati hakuna aliyewaambia? Lakini wanajua jinsi ya kuishi katika mazingira vema. Na bado kuna njia moja tu ambayo wanadamu wanaweza kuokolewa, na hiyo ni kwamba amkiri mwana wa Mungu, kwani lazima mheshimu mfalme huyu wa ulimwengu kabla hajastahilishwa kwa uwiano katika serikali ya mbinguni. Tunajua mambo haya na bado maisha yetu hayasimulii hadithi. Tunasimulia kwa mdomo, tunahubiri na tunakazana kuongoa roho, yaani njia iwayo yote. Tunawaleta katika vitabu vya kanisa haraka tunavyoweza. Tunaandika katika magazeti, hasa wakati mtu mashuhuri akiingia sieti. Tukibatiza mtu mwenye hela tunajidai kweli, mwenye degree, Magufuli alitutembelea siku ya Sabato akatupatia mifuko ya sementi. Tunajidai kweli mpaka rais ametutembelea. Juzi Jubilee, Pathfinder wanamwenzi rais na nini? Tumetembea na rais utadhani wamefika mbinguni. Yaani hiyo ni tabia ya wanadamu kujionyesha onyesha na kujishebedua, na tunakaa kimya kadri tunavyoweza juu ya wale wanaotokea mlango wa wakiona watu wameasi, wametoka huko wameenda kuzini, wanatokomea huko mitaani, yenyewe hawatoi taarifa, si ndio? Lakini ile taarifa nzuri nzuri, mkubwa ameingia, watu wa Mungu mnasemaje? Amina, ametoa sijui milioni 5, amina. Wale wanaotokomea kimya. Tunahakikisha redio na magazeti yanapata tarakimu kubwa. Sasa kuna mchungaji mmoja alipita pale, nimebatiza watu 700, nimebatiza watu 800, fanya effort. Akasema unbaked bricks, sieti matofali ambayo hajafanya nini? Ambayo hajaiva. Wakikumbana ujumbe huu unaopeleka na kuambia yeye, watasema huyu mtu ni mwehu. Walipewa njooni, njooni, msio na wasiwasi, kadri siku mnavyoendelea kukaa kwenye viti vya kanisa mtaongoka tu. Hawakuambiwa dhambi zao. Sasa sio kwamba nashambulia kanisa letu. Nasikia? Nimewahi kuwa mshiriki wake. Kumbuka kwamba haya maisha binafsi yaliandikwa kama mwaka 1955 56 na najumuishwa nayo, lakini naona haya juu ya mambo mengine tunayoyafanya. Nadhani tunatakiwa kubadilika. Mimi pia ni mdhambi, lakini hebu tukae pamoja kuhusu tukae pamoja kuhusu kitu hiki, ndugu na dada. Hebu tufanye kitu fulani juu ya jambo hili, wewe na mimi. Tunawiwa, kuna wana matengenezo kutuzunguka wanaoleta vipingamizi kwa kila tunachofanya. Nasikia jamani? Na wana matengenezo vichwa vyao vingine vinaenda resi. Wanaoleta vipingamizi kwa kila tunachofanya wanatushambulia, wanatafuta makosa yetu. Kama hao na matengenezo wangekuwa wazuri zaidi ya sisi, huenda wengi wetu tungeingia katika matabaka yao, lakini wao ni wadhambi pia. Natakiwa kutambua hili. Hebu tukome, nasikia, kusambaratishana au kutenda dhambi. Hebu tusisukumane wenyewe katika matope. Angalizo. Nasikia? Mwenyekiti, unanisikiliza?
Tuko pamoja daktari.
Anasema Kristo alikuwa mwana matengenezo, si ndio?
Amina.
Eliya alikuwa mwana matengenezo, si ndio? Luther alikuwa mwana matengenezo, si ndio? Ellen White alisema sisi ni wana matengenezo, si ndio? Kama tungekuwa tumeunganishwa na wadhambi waasi, wadhambi ya wazi, tusingekuwa tumelazimika kuhama makanisa yaliyoanguka mwaka 1844. Sisi ni wana matengenezo na hatuwezi kukubali kiwango cha mwanadamu, lakini kuongozwa na kanuni za mbinguni. Hayawi matengenezo kwa kufunga kazi ya matengenezo katika mipaka fulani, ikiwa ni pamoja na kuwakataa wengine. Kama utajiri unaletwa katika sanitarium kwa kafara ya sifa moja ya kiasili ya Kikristo au kanuni, roho zitakatishwa tamaa, na roho moja ni ya thamani zaidi ya ulimwengu mzima. Kumbuka kwamba Kristo atashughulika na wewe sawa na unavyoshughulika na wale walio chini ya uangalizi wako. Manuscript Releases Volume 20 ukurasa 388 aya ya 4. Kristo alikuwa Mprotestanti. Wana matengenezo wanarejea nyuma kwenye tarehe ya Kristo na mitume. Walitoka na kujitenga wenyewe kutoka katika dini ya mifano na desturi. Luther na wafuasi wake hawakuvumbua dini ya matengenezo.
Kwa urahisi waliikubali kama ilivyoletwa na Kristo na mitume. Review and Herald Volume 2 kurasa 48 aya ya 2. Ellen White alisema kuwa Isaya 58 ni kazi yetu. Anasema kuwa walinzi mbwa bubu kamwe hawatawaonesha tena nyumba ya Yakobo dhambi zao. Na hii ndiyo maana Ezekiel sura ya 9 huanza kiuhalisia kwenye kanisa lake patakatifu pake, kulingana na Testimonies Volume 5 kurasa 211. Pia hatutawekwa muhuri isipokuwa kama tutaugua na kulia kwa machukizo yote yanayofanyika katika kanisa. Yaani, zingatia jambo hili kwa makini. Wale wanaopokea muhuri safi wa ukweli uliowekwa ndani yao kwa uwezo wa Roho Mtakatifu aliyewakilishwa na mtu aliyevaa bafta ni wale wanaougua na kulia kwa machukizo yote yanayofanywa katika kanisa. Nasikia? Bila kulia kwa ajili ya mateso yanayofanyika katika nini? Yaani watu wanaiba hela mnasema amina. Watu wanafanya madudu amina. Toa nje. Kama hulii kwa ajili ya uovu unaotokea, anasema hutawekewa nini? Muhuri. Upendo wao kwa usafi na heshima na utukufu wa Mungu uko hivyo, na wana maoni wazi ya uovu unaoongezeka wa dhambi, kiasi kwamba wanawakilishwa wakiwa katika maumivu, hata kuugua na kulia. Review and Herald Juni 8, 1886 aya 2. Huu ni mwisho wa nini? Wa angalizo. Hebu tuwe pamoja na wote tuelekee upande mmoja, kwenda juu. Tunatakiwa kwenda juu. Tumepoteza dira ya baadhi ya kanuni za Kikristo. Tuna dini rasmi iliyo mbali sana na ukweli. Official nini? Religion. Desturi ndio tumekali, yani wakiingia kwenye huduma wako watatu. Kwaya inasimama hivi. Haya yote ni nini? Ma formalities. Dini rasmi. Kila kitu lazima kiende sawa na mfumo uliojengwa na kuundwa. Hakuna nafasi kwa fikra ya mtu. Hakuna nafasi ya kazi ya mtu. Hakuna kabisa. Lazima tusemezane na makao makuu. Lakini makao makuu yalishapinduka. Hivyo ni vema, lazima tuwe pamoja, lazima tushirikiane na kuwakubali wale walio katika mamlaka. Huyu naye alikuwa bado anadhani ataongoa hao watu ambao walisharukwa na Roho Mtakatifu. Hiki ni kipindi cha nyuma, miaka 50 iliyopita. Sasa hivi wameshaenda mbali, lakini huenda wale walio katika mamlaka wakati mwingine wanahitaji kusahihishwa kidogo. Sio kwamba kusahihishwa kidogo, walio kwenye mamlaka kwa hali ya sasa hivi, kwa mfano, hiyo ilikuwa ni miaka 50, kwa hali ya sasa hivi wameshaenda mbali. Solution, suluhisho. Unasikia? Unadhani suluhisho gani kwa walio kwenye mamlaka, walio kwenye uongozi sasa hivi? Mwenyekiti wangu nipe hapo wazo.
Solution.
Ndio.
Solution, mimi naungana na wewe tu kwamba ukipata nafasi ni kuchinja chinja wote.
Ehe, sikiliza.
Unafundisha upi?
Yaani mimi nachokwambia kwa hali ya sasa hivi kanisa navyolijua na SDA liko kwishafikia. Ikipatikana golden opportunity kama Elia, chinja wote saa 6 za mchana.
Lakini kuua, Lakini kuua ni dhambi, doctor.
hakuna kuokolewa. Kuua ni dhambi namna gani? Watu wakisharuka na roho wa Mungu wana faida gani kwa Mungu? Kwa nini Elia alichinja manabii wa Baali na makuhani wake? Kwa sababu gani? Hata wangefundishwa namna gani wasingeongoka. They had gone too far.
Okay.
Yaani mimi nakwambia tangu Ellen G. White alikuja kufa mwaka 1915, si ndio? Mpaka 50 walikuwa wameshaenda mbali. 80 ndio akasi rasmi. Sasa hivi ni kuanga kwa kwenda mbele katika Yerusalemu, si ndio jamani? Hamwezi kuelewa. Hebu niambie, eti wachungaji wengine wa mijini, wazee wa kanisa wanahudhuria kitchen party. Kitchen party unakuta shemasi anabinua binua matako hapo anaimba eti anamwimbia Yesu. Yaani mimi huwa naangalia, yaani hili kanisa sijui namna gani. Hata Mkatoliki hajasi kiasi hicho.
Yes.
Angalizo. Bwana Johnson anasema katika kitabu kile kile kuwa asingeamua umuhimu wa baadaye wa kujitenga kutoka katika kanisa lenye mfumo. Yaani yeye alikataa kujitenga, lakini sisi kipindi chetu sio kwa hata ukikataa kujitenga wanakufukuza, si ndio jamani? Kwa nini? Yaani wanasema mbona wewe hutendi dhambi na sisi? Wanakufuta ushirika.
Mtu lazima aone kuwa Mungu alikuwa bado analipa kanisa wakati wa kutubu mwaka 1955 na 56. Hiyo ilikuwa bado wasi ulikuwa hujakolea. Na kwa miaka baada ya wakati huo, Bwana Johnson alisoma jarida la Omega iliyochapishwa mwaka 1987 lililotoa wito wa kujitenga na hakukosoa kwa kitu hata kimoja. Alisema ilikuwa ni kazi ya kukumbukwa, lakini alihisi yeye binafsi alikuwa bado na kazi ya kufanya katika kanisa. Kuna wale watu wanaodhani kwamba nitaungwa na presidenti sijui na nani eti yani wakisha sikia Ted Wilson amekuwa president, wanadhani eti tumwombee atabadilika. Yeremia anasema usiwaombee watu hawa, maana hata sala yako sitafanya nini? Sitaisikia. Sawa jamani? Pale miaka ya 50 mpaka 80, 80 si ndio aliasi rasmi? Sasa watu wakishatangaza kuasi rasmi utawageuza? Chinja. Ninakubali mafundisho ya Bwana Johnson kama ukweli, lakini siamini kuwa aliona hatari za fundisho la Utatu Mtakatifu na maasi ambayo yangetokea kama sehemu ya kuuza ukweli na mkono wa viongozi wa SDA kwa Walter Martin, Dr. Walter Martin na Donald Grey Barnhouse kutoka mwaka 1957 na kuendelea. Yaani kuna watu na matengenezo wapo ni vipofu, eti matengenezo wanaweza kukosoa SDA, sijui bima, huduma za wanawake. Utatu Mtakatifu mbona mnamng'ang'ania? Yaani Utatu Mtakatifu, yani kuna watu wengine wana matengenezo wasipoona ubaya wa Utatu Mtakatifu nao wasubiri kuchoma moto, maana watakuja kuwa wabaya zaidi kuliko wa SDA. Siamini kwamba aliona kuwa mchakato mpya umeundwa na kwamba mafundisho yaliyo nguzo yalikuwa yameondolewa na mchakato mpya wa Waadventista wa Sabato. Mwisho wa angalizo. Niwaambieni hivi, sio wote wenye macho makali. Yaani mimi ngoja niwaambie, nikiingia kwenye nyumba yako, habari ya asubuhi dada. Habari, yani hapa macho yangu yameshaenda kwenye kuta zote. Nikishaona na magazeti ya Chelsea na Manchester najua huyu ni mshabiki wa nini. Nikiona una mpira wa nini? Una magazeti ya wako kina Diamond Platnumz, nasema huyu ni mkata muziki kweli. Kwa hiyo lazima nitafute maneno ya kufanya nini? Ya kuongea na wewe. Ninachotaka kusema ni hiki. Yaani mchakato mpya wa Waadventista wa Sabato ulipofikia, yaani nitumie lugha gani itaeleweka? Eti jamani, eti wasikilizaji wangu au nitumie lugha gani? Siku moja profesa mmoja aliniuliza, nikamwambia, vipi mbona uliacha kanisa la Mungu? Kanisa la Mungu? Ni kanisa la Mungu, lakini bahati mbaya wale wachungaji wanaojua kuongoza kanisa ili ifike Dar es Salaam walitimuliwa. Mbweha ndio zikafanya nini? Mbweha ndio zikaingia, sasa zinaendesha gari bururu buru, basi sijui kama hii basi itafika Dar es Salaam. Mbweha ndio zinafanya nini? Zinaendesha basi. Je, hii basi itafika? Yani ufahamu hawana, maandiko hayafahamu. Eti bwana, mbweha zitalifikisha basi Dar es Salaam?
Hapana,
Sasa unaposema eti tutalifanyia matengenezo, kuna matengenezo hapa yatatokea?
Hamna.
Anasema kwamba anasema mwisho wa angalizo. Maoni, mistari ya msingi mara nyingi magumu yale yale ya zamani huibuka na huletwa kuhusiana na kuingilia mistari ya msingi. Unasikia? Mistari ya msingi maana yake hayo mambo siingilie, lakini Mungu atafanya kazi katika njia fulani kuwafanya watu wake wafahamu kuwa mistari ya msingi lazima ijawe matendo mengi. Mungu pekee ndiye anaweza kuwafanya watu wafahamu kuwa kufanya kazi katika mistari ya msingi kumeleteleza matendo yasiyo katika mistari ya msingi. Mungu pekee ndiye anaweza kufanya fikra za watu ziwe kama zilivyotakiwa kuwa. Wakati umewadia tunapotakiwa kusikia kidogo kupendelea mistari ya msingi. Yaani eti tuwafuate wao, eh? Eti tena wanasema wanatuambia kwamba lazima kufanya ni kuwatii viongozi. Mimi namtii Kristo. Hawa ambao makuhani na Walawi wa Baali ni watii. Eti hawa si makuhani na yani ukishaweka Utatu Mtakatifu hapo katikati, hatuna wachungaji, ni makuhani na Walawi wa Baali. Sasa unawatii kitu gani?
Hakuna.
Yaani unaenda kumtii shetani. Maana kisha weka utatu mtakatifu, shetani ndiye ana take control. Kama tunaweza kutoka katika mistari ya msingi na kwenda katika kitu fulani ambacho ingawa sio cha msingi kinaendana na utaratibu wa Mungu, inaweza kuondoa kitu fulani cha utendakazi usio wa msingi unaopeleka mbali kutoka katika kanuni za Biblia. Ellen G. White, Manuscript Releases namba 1450, ukurasa wa 3 na wa 4 ya mwaka 1901. Wakati tunapoona mistari ya msingi inabadilishwa, nasikia na mchungaji anasema katika ile misingi 28 yote unafuata upi? Mimi ile misingi yote si ya uongo, ile ni creed, credo. Mimi nifuate hata moja? Ha, mimi sifuati mafundisho hata, yaani danganya toto jinga, sio mimi. Anasema wakati tunapoona mistari ya misingi inabadilishwa, kusafishwa na kurekebishwa na mvuto wa Mungu wa mbinguni uko kwenye mistari ya msingi, basi ni kazi yetu kujenga mistari ya msingi. Eh? Anasema simama katika njia kuu, angalia yapi ni mapito ya hiyo aliyoleta ya kwao kutoka Vatican, eti wanasema sanctuary, just a paradox. Achana nayo, fuata ile iliyokuwa ya msingi. Ile ni G. White Spalding and Magan Collection, ukurasa 162 hadi 168. Mandhari ya sasa inatosha kuthibitisha kwa wote walio na roho ya umishonari kwamba mistari ya msingi au jumuiya inaweza kuthibitisha kuwa butu. Huyo ni Ellen G. White, Spalding and Magan Collection, ukurasa 175, iliyoandikwa kwa Bwana Daniels Juni 28, 1901. Nasikia hapo?
Mm.
Mistari ya msingi ilitakiwa kuondolewa kama chombo cha mfinyanzi kinachovunjwa na kufinyangwa. Manuscript ya 29 1903, ukurasa wa kwanza na wa tatu. General Manuscript za Southern Working Undated. Kuna ole za kutishwa, nasikia? Kuna ole za kutisha. Hebu nisomee na wewe bwana, eh? Angalau uchangamke kidogo. Kuna ole za kutisha kwa wale wanaohubiri nini? Ukweli, lakini hawajatakaswa nao, na pia kwa wale wanaokubali kumpokea na kumtunza kwao mchungaji ambaye hajatakasika katika neno na mafundisho. Unaona hiyo ole? Yaani kumpokea mchungaji tapeli anayevunja sheria za Mungu na kuhalalisha, anasema kuna ole ya kutisha. Testimony for the Church Volume 1 kurasa 261 hadi 62. Angalizo, hatuwezi kuwa katika umoja na uasi.
Amina.
Kituo, si ndio?
Amina.
Yaani wewe ukimpokea mchungaji tapeli, wachungaji wanaofundisha utatu mtakatifu, hawa wampinga Kristo, wewe unampokea nani? Shetani mwenyewe, na wewe utawajibika. Kazi yetu ni ya ujasiri, na kama askari watiifu wa Yesu tunalazimika kubeba bango la damu katikati ya ngome hasa za adui. Kama tutaliidhia kuweka chini silaha zetu, kushusha bango lililojaa damu na kuweka mateka na watumishi wa shetani, tunaweza kuwekwa huru kutoka kwenye pambano na mateso. Umesikia jamani? Lakini amani hii itapatikana tu kwa kumpoteza Kristo na mbingu. Eti nifanye mapatano mimi nifanye mapatano? Hakuna compromise. Hatuwezi kukubali amani kwa masharti kama hayo. Hebu na iwepo vita, vita mpaka mwisho wa historia ya dunia kuliko amani kwa njia ya uasi na dhambi. Amazing Grace ukurasa 333 aya ya 3. Yaani mimi, mnanielewa? Mimi hapa nilitoka SDA. Tena walinifuta ushirika eti kwa sababu nimewambia ukweli. Nikasema na harusi zenu siji na hata mazishi siji, maana nimeona ninyi ni wabaya, hamtaki kujifunza ukweli. Yaani hakuna cha amani na watu kama hawa. Have you changed? If you have not changed, why do you want me to join you? Kama hamjabadilika, unakujaje kusema tufanye urafiki? Kila mmoja apite njia yake, na ndio maana kuna malango 12 katika Yerusalemu. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema, lakini wakati ambapo tunatakiwa kuwa na Ukristo kwa wale walio maadui zetu, hatutakiwi ili kuwa na amani kufunika makosa walio nayo. Yesu mkombozi wa ulimwengu kamwe hakununua amani kwa kufunika uovu au kwa kitu chochote kama mapatano. Ingawa moyo wake daima ulikuwa unabubujikwa na upendo kwa jamii yote ya binadamu, hakuendekeza kamwe dhambi zao. Alikuwa rafiki yao sana kiasi cha kuwa mkimya wakati ambapo walikuwa wanafuata njia Ambayo ingeharibu roho zao, yani roho alizokuwa amezinunua kwa damu yake mwenyewe. Alikuwa mkemeaji ujasiri wa ufisadi wote, na amani yake ilikuwa ni utambuzi wa kufanya mapenzi ya Baba yake kuliko hali ya mambo iliyokuwepo kama matokeo ya kuwa ametekeleza wajibu wake. The Upward Look, ukurasa 220. Tuna ujumbe wa kupima na nimeelekezwa kusema kwa watu wetu, unganeni, unganeni, lakini hatuwezi kuungana na wale wanaojitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Tukiwa na mioyo ya furaha na wema na ukweli, tunatakiwa kusonga mbele ili kuhubiri ujumbe bila kusikiliza wale wanaotoka katika ukweli. Selected Messages Volume 3 kurasa 412, Series B number 2 kurasa 47. Umesikia huko? Mimi yani kisha umetoka nje ya mstari na kutema saa 6 za mchana. Tulikuwa marafiki, urafiki unavunjika. Tena usipoangalia hata namba yako ya simu na idelete. Au kila siku nikikuona kwenye namba ya simu nikiona ni yule mtu ambaye ameogopa. Yani ukisha yani eti tusihubiri ukweli huu. Yani ukiona mtu anasema tusihubiri ukweli huu utaleta mateso, ujue huyu ameshaasi. Unanielewa jamani?
Tuko pamoja.
Hata kama alikuwa ni president, na president wengine wako kwa ajili ya kupiga hela. Na mwisho Luka 15:51, je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, bali mafarakano. Nasikia? Mwisho wa angalizo. Sisemi mambo haya ili kusonda makosa yaliyo katika watu wetu au viongozi. Nasikia? Nasema hivyo kwa sababu mkisha, yani jamani, mwanamke akivaa kimini tusemeje, tumuiteje? Si malaya? Ehe, sasa tunafanya. Sasa mtawajua kwa matunda yao. Nina idadi kubwa ya marafiki, marafiki wazuri katika kanisa. Nawapenda watu hawa, ni ndugu na dada zangu. Tuna watu wengi, wengi waaminifu, wenye uwezo, viongozi wenye bidii katika kazi yetu. Upeo wa kazi yao unakoma wakati fulani kwa mipaka na miongozo inayowekwa juu yake na ulazima wa jumuiya. Yaani wanaliheshimu jumuiya kuliko kumheshimu nani? Mungu. Tena mwingine akane, mimi nimeajiriwa, nimebakiza miaka 2 kupata kinua mgongo. Kwa hiyo endelea kutumikia hicho kinua mgongo mpaka utakapokuwa kwenye bahari ya nini? Ya moto. Na huenda hivi vilema vimekuwa vibaya sana, lakini kwa hali fulani wamefanya kazi njema, wamemtumikia Mungu anavyotaka. Roho nyingi zimebarikiwa. Mimi wanasema wameongoa nusu nusu, lakini bado hajafanya nini? Hajakamilika. Wengi wamepata kujua ukweli kupitia kazi zao na wamesaidia roho nyingi zilizokata tamaa. Tunahitaji jumuiya, lakini tunatakiwa kuwa waangalifu ili tusije tukaruhusu jumuiya kuwa tata na mfumo kuwa muhimu zaidi kiasi kwamba hatuna nafasi kwa ajili ya Roho Mtakatifu kutenda kazi. Tunasema mengi kuhusu kazi ya kufunga, juu ya mchakato na kusonga mbele, na kile tulicho nacho hasa katika fikra ni idadi. Kadri unavyopata idadi kubwa ndivyo mchakato unavyokuwa mkubwa, lakini kazi halisi ya kufunga ni kazi ya Roho Mtakatifu wa Mungu mioyoni mwa mtu, akimwandaa kusimama mbele ya muumbaji wake msafi na mtakatifu. Hii ndio kazi ambayo wewe nami tunatakiwa kuwa tunafanya. Umesikia huko? Kazi ya nini? Mtu kubadilika. Haya mifumo ni kwa ajili ya kujipatia mafao tu anapoenda kufanya makosa, na hivyo ushindi dhidi ya dhambi kwa upande wako hauwezi kuwa nia ya ubinafsi. Kama unajaribu kuondoa dhambi kwa sababu unadhani kuwa kwa kufanya hilo utapata tikiti yako kwenda mbinguni, hiyo ni nia ya ubinafsi na huwezi kufanya tu hilo. Jaribu na utaona. Wale wanao anavaa nasikia kuna mapadri ambao anavaa kanzu ndefu, watu wa Mungu, Yesu, Bikira Maria anawapenda. Anapotembea anaogopa hata kukanyaga siasa, akidhani kwamba huo ndio utaua. Hakuna. We tembea tu kama, yani ile originality, jinsi ulivyo, yani ongea vitu ambavyo kwamba usianze kuigaiga. Wengine wanaiga utaua ambao sio utaua. Upendo ndio nguvu yenye uwezo zaidi ulimwenguni. Kwa upande mwingine, kama umejazwa na upendo wa Yesu kwa sababu ya kile alichokutendea na kwa sababu karama ya uzima wa milele na msamaha wa dhambi zako zote na zinaweza kuwepo nyingi kati ya hizi, kama ukitambua thamani ya karama hiyo na unaikiri kikamilifu, Huwezi kujizuia. Tunatakiwa pia kuugua na kulia kwa machukizo yote ambayo kanisa limeyafanya. Hili ndio sharti la kuwekewa muhuri katika Ezekieli 9:6. Je, Kristo anahitaji jumuiya iliyoasi? Eti bwana, Kristo anahitaji jumuiya iliyoasi iliyomuondoa Yesu katikati na ikamweka Shetani? Je, alihitaji jumuiya ya Wayahudi walioasi? Bwana Yesu siku zote atakuwa na watu waliochaguliwa kumtumikia. Wakati Wayahudi walipomkataa Kristo, mkuu wa uzima, alichukua kutoka kwa ufalme wa Mungu na kuwapatia mataifa. Mungu ataendelea kufanya kazi katika kanuni ile ile kwa kila tawi la kazi yake. Wakati kanisa linapodhihirisha kutokuwa na uaminifu kwa kazi ya Bwana, bila kujali nafasi yao ya juu wanayoweza kuwa nayo, pasipo kujali wito wao wa juu na mkuu, hawezi kuendelea kufanya kazi nao. Wengine huchaguliwa kubeba majukumu muhimu, lakini kama hawa hawasafishi maisha yao kutoka katika kila tendo baya, kama hawajengi kanuni safi na takatifu katika mipaka yao yote, basi Bwana atawatweza na kuwanyenyekeza, na kama hawatatubu ataondoa kutoka katika nafasi yao na kuwafanya nini? Laana, au kuwafanya kuwa jaa. Mungu hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote. Matendo 17:25, Laupart Duke, ukurasa 131. Hili ni agano la milele. Tubu dhambi, acha utapeli. Yaani lazima ufikie kiwango cha juu. Tuishie hapo, tutamalizia somo hili kesho. Sasa nisikilize kwa makini, nataka kuhitimisha somo. Nasikia? Nataka kuhitimisha somo. Anasema hivi, tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani, tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje. Ellen White alionya, vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Selected Messages Volume 1 kurasa 122. Kusimama katika kutetea kweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Si eti jamani? Hivi hebu mwenyekiti, hebu naomba utoe maoni yako. Ujumbe huu unauonaje? Wewe si unausikiliza hapo moja kwa moja? Au mbali na wewe una mbamba kidogo. Hebu toa dakika mbili tu utoe maoni. Ujumbe huu unauonaje? Ulikuwa umeshazoeleka, si ulikuwa SDA, ulikuwa umeshawahi kupitia?
Hapana. Jumbe hizi ni Naam, ni ujumbe wa pekee sana.
Toa maoni kidogo. Unauelewa lakini au unaona kama mimi nafanya usanii tu?
Mimi naelewa baadhi, lakini vingine bado natakiwa niendelee kuvirudia na kuvirudia na kuvirudia.
Ni vya kweli au sio vya kweli?
Ni kweli tupu.
Lakini Utaendelea kuvumilia kukaa na mimi au na wewe utanitoroka?
hizi ni kweli tupu.
Maana watu anakuja kesho wananitoroka. Mambo yakiwa magumu wananitoroka.
Mimi nimesaini kufa.
Sijui, mimi nashinda kuelewa. Mimi nashinda kuelewa. Eti wanasema tuwe na kanisa kubwa la watu 200. 200?
Mimi nimejitoa.
Ujumbe wa Elia, eti Elia alikuwa na washiriki wangapi?
Alikuwa peke yake tu jangwani.
Elisha alikuwa na wafuasi wangapi?
Elisha alikuwa na mmoja.
Gehazi, si ndio?
Yes.
Hebu niambie ni kwa nini nabii hunena lile lililoko moyoni mwake? Wakati mwingine ukweli unakuwa mgumu mno. Haya, inatosha bwana. Anasema kwamba hata sasa mashujaa ni Na wataendelea kuwa wachache zaidi.
wachache.
Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000 tu kwa rejareja. Ikiwa unachukua vingi kuanzia nakala ya 100, hata ukiwa unataka 50 hata 20, leta shilingi 2,500 ili nikachape kingine. Kitabu kinaeleza historia ya kanisa, nasikia? La Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa liloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Hawezi kupinga kwamba sio Wakatoliki kwa sababu hawawezi kunieleza walipata wapi Utatu Mtakatifu, maana Utatu Mtakatifu ni mali ya nani?
Ya mpinga Kristo, mali ya Mkatoliki. Wao walitoa wapi wakati hawakuwa na utatu? Anasema kwamba ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yaani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA ilivyokengeuka. Maana ukengeufu ni kwambia ni nini bwana?
Kutoka katika ukweli.
Ah bana, mimi nasema ukengeufu maana yake ukengeufu ni pale mnapokubali Utatu Mtakatifu, mmekengeuka.
Naam.
Kwa hiyo kanisa la mitume lilipokengeuka mwaka 325 chini ya Konstantini kwa kupitisha Utatu Mtakatifu, hiyo tukaita kanisa Katoliki la nini? La Rumi. Wakatengeneza na nini? Credo au kanuni ya imani. Haya, kanisa la SDA lilipoitwa ili kufanya matengenezo, walitoka huko watu ambao hawaamini katika Utatu Mtakatifu. Nenda kasachi kanisa la nini? Christian Connection ndio kanisa pekee katika miaka 1800 ilikuwa lifuati Utatu Mtakatifu, na ndiko alikotoka nani? Alikotoka James White, na ndiko aliko, yani wale nguzo wote walitoka katika kanisa la Christian Connection, Castle Ellen G. White. Ndio maana wakatoka wakiwa wanapinga Utatu Mtakatifu. Sasa ghafla ghafla hapa baada ya Ellen G. White kufa, eti nao wanasema na sisi ni wana utatu. Maana yake wamesaliti nini? Kwa hiyo hawa wamekengeuka, ni waasi wakuu, na hivyo hatuna haja ya kuogopa, na tunatakiwa kutoka hadharani na kusema waasi wakuu, wanawali wenye busara, tokeni kati yao. Asema kwamba kitabu hiki kitakuletea ushahidi wote na jinsi ya kupokea mkazo wa masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi, nipigie simu saa yoyote. Na wale wanaohitaji ubatizo, angalia namba zinazopita hapo kwenye skrini. Natoa wito, mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti zinapita hapo kwenye skrini. Mitandao ya pesa inapita hapo kwenye skrini. Jamani, saa imewadia. Hauchi hauchi hucha. Anayepika ugali ndiye anajua taifa saa ngapi. Huu ndio ujumbe wa mwisho wa rehema. Mungu akubariki mpaka kesho katika jina lake Yesu. Amina.
Amina. Asante sana Dr. Paul. Asante pia ndugu mtazamaji kwa kuwa nasi kuvumilia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Ninachotaka kusema, ulikuwa nami Mwinjilisti Kadebuye, lakini pia ulikuwa naye Profesa Paul katika somo hilo la 50B. Karibu tena katika somo litakalofuata, na endelea kujifunza na kujifunza kweli hizi za milele. Ni mambo makubwa ambayo hata mimi sikuwahi kuyapata sehemu yoyote. Kwa hiyo ninakukaribisha tu katika hali ya kawaida na katika roho ya upendo kwamba karibu tena na Mungu atubariki. Basi tupige magoti tuombe kwa wale wenye nafasi tunapomaliza. Naam, tuombe. Asante Mungu mtakatifu uliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote. Tunakushukuru kwa wasaa huu wa jioni. Tunakushukuru kwa nuru hii kubwa kutoka kwako. Tunaomba endelee kutushika mkono, endelea kutuimarisha, tusimame mpaka mwisho. Msaidie mtazamaji wetu aendelee kuelewa pia. Zaidi ya yote Bwana, tumejitoa kwako, tunaomba tuandae kwa ajili ya ghala la mbinguni. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze.
Pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.